Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Mganga amesema wakati sasa umefika kwa watendaji waliopewa kuongoza nafasi mbalimbali kufanya kazi bila woga ili kulinda na kutetea rasilimali za taifa.
Mkurugenzi wa mashtaka Biswalo ametoa kauli hiyo wakati akikabidhi mali mbalimbali ikiwemo madini, fedha, nyumba, viwanja na magari yaliyotaifishwa kutokana na kesi mbalimbali. Mwandishi wetu Amini Mgeni anasimulia zaidi.
Ni mkurugenzi wa mashitaka nchini Biswalo Mganga akijitokeza mbele ya wanahabari kukabidhi mali zilizotaifishwa kwa amri ya mahakama na kufanya jumla ya dhahabu pekee iliyokabidhiwa ndani ya miaka miwili kufikia kilo 397 zenye thamani ya zaidi ya bilioni 32.
Ukichukua thamani ya madini ambayo nakabidhi leo, tukiacha yale ambayo nilishakabidhi, yani ambayo thamani yake ni bilioni 3, na ukachukua mali ambazo zipo kwenye akaunti ya asset recovery, unapata jumla ya shilingi bilioni 19 milioni 931 722,370 na senti 9.
Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Doto James ndiye aliyepokea mali hizi kwa niaba ya serikali.
Sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango hatuna vyumba maalum sana vya kutunza thamani hizi, isipokuwa huwa pia tunawaletea wenzetu wa Benki Kuu ya Tanzania ambao wana miundombinu salama.
Mawaziri kutoka wizara tatu walikuwa mashuhuda hapa na wanatoa kauli.
Mali hizi hazikuwa mikononi mwa serikali, zilikuwa mikononi mwa wahalifu, walizichukua kwa ajili ya manufaa yao. Kwa kweli DPP kesi nyingi sisi tunaofanya kazi karibu na yeye kwenye sekta ya madini amekuwa mzalendo mkubwa sana, yeye pamoja na wasaidizi wake mikoani.
Tunaendelea kuwaomba watumishi wa umma wote, hata DPP na timu yako na ile timu yetu nyingine ile, msiogope hivi vitisho. Ni afadhali mfe, lakini mfe kwa faida, kwa faida ya nchi.
Tutalinda mali hii, tutatoa fursa ya kupata utajiri kutokana na mali hii, na tutaitumia mali hii kutoa huduma ambazo wananchi wetu wanahitaji.
Mali hizi zikakabidhiwa na kulazimika kutunzwa na Benki Kuu ya Tanzania.
Paymaster General iko, mkitaka kuja kuitembelea taratibu zipo, njoeni muiangalie mali yenu kwa wakati wote unaofaa, na mtatupa maelekezo zaidi.
Ofisi ya Taifa ya Mashitaka imekuwa katika mkakati mkubwa wa kuhakikisha mali za umma zinalindwa na waliohusika wanafikishwa chini ya mikono ya sheria. Amini Mgeni, TBC.
Lakini hii ina tafsiri kitu gani hasa? Nini tafsiri ya hatua kama hii? Haya zaidi kuyafahamu kwa kina, tunaangalia sasa katika uchambuzi zaidi kuhusu taarifa hii na Ivan Tarimo ambaye anazungumza na mwandishi wetu.
Miaka miwili ya maboresho, Ofisi ya Taifa ya Mwendesha Mashtaka ikiwa chini ya mkurugenzi wa mashtaka DPP inahesabu mabilioni ya fedha pamoja na mali zikirejeshwa kutoka mikono isiyo salama. Hapa tunaye mchumi Ivan Tarimo. Ivan, ni kiasi kikubwa cha mali ambazo kinarejeshwa katika uchumi, kinatoa tafsiri gani?
Kwanza kama ulivyosema, huu utaifishaji ni ambao unatokana na hukumu iliyotoka kwenye kesi ambazo kuna labda kuna uhujumu uchumi kama toka sheria ya DPP hiyo ilivyowekwa. Na hii inatakiwa ijenge dhamira chanya kwa uwekezaji na katika biashara kwamba zipo sheria, zipo njia ambazo biashara inatakiwa ifanyike, na kwa wale ambao hawatafanya hivyo sheria itachukua mkondo wake ili kuweza kuhakikisha nchi kama taifa tunapata kile ambacho tunatakiwa kupata kutoka katika mali zetu hizi. Hii ni tofauti na ile sera ambayo labda tofauti ukisikia neno ya utaifishaji ya kwamba kuna labda sera ya kiuchumi ambayo inasema mali zitoke upande mmoja ziende upande mwingine. Kwa hiyo sio sera ya kiuchumi. Sasa hii ni utekelezaji wa sheria ya hukumu ambazo zimetokea juu ya hizi kesi za kuhujumu uchumi ambazo zilikuwa mikononi kwa DPP.
Rasilimali ya madini kilo takribani 397 ndani ya miaka miwili zimerejeshwa katika mikono ya watu waliokuwa wakizipitisha njia za panya. Na haya yanafanyika wakati ambapo tafsiri ya vita dhidi ya rasilimali na hasa madini ikiwemo dhahabu yanatajwa kuanza kupata matokeo. Hii inatoa taswira katika ulinzi wa madini ya dhahabu.
Nadhani ukiangalia mambo kadhaa kama matatu manne yaliyotokea ndani ya miaka labda miwili iliyopita, ukianza na hiyo sheria ambayo limeipa ofisi ya DPP zaidi meno katika kuweza kufikia hatua ambao wamefikia leo na hata wameanza kuifanya kwa muda sasa. Ukiangalia mkataba mpya uliosainiwa na kwa mfano wale watu wa Twiga baada ya kumalizana ile issue ya Acacia na Barrick, ukiangalia uanzishaji wa vituo vya mauzo ya madini ya dhahabu na kadhalika. Yote haya ukiona na ile ripoti ya jinsi gani mauzo haya yameanza kubadilika kwa kiasi kikubwa kutoka labda bilioni 150 dhahabu unafikia imepita bilioni 350 na lengo kwa mwaka ujao ni bilioni 450 kwa mwaka. Ni kiasi kikubwa sana kimekuwa, kwa sababu imeonyesha pengine zamani kulikuwa kuna mianya ambayo sasa hivi ukiangalia sera ya sheria, ukiangalia sasa usimamiaji, ukiangalia na hivyo vituo vimeanza kubana zaidi kuhakikisha kwamba hizi rasilimali faida zake zinabaki hapa nchini.
Kwa nukta tu, hii inaashiria nini katika uchumi wa Tanzania? Tunakuwa ama kuna kitu gani kinaelekea haya ukiyaona?
Nadhani kwa data ambazo zinaonekana kwamba kwa yale mauzo yanayofanyika mengi sasa inabidi yawe ya kihalali. Kwa kunakuwa kuna ukusanyaji wa kodi kwa serikali, na pia hii lengo la kutaifisha sio hasa kukuza kipato cha nchi, inakuwa extra na haswa ni ule ujumbe unaotumwa kwamba ukitaifisha inakatisha tamaa wengine kufanya hivyo, na pia inajenga dhana ya uaminifu na ile confidence katika kufanya biashara kwa wale watu ambao wako tayari kuifanya kwa mstari uliokuwa mnyofu. Kwa hiyo hii inakuwa ni vema kwa ajili ya confidence kwenye sekta ya madini na pia inatoa nafasi kuchangia zaidi kwenye uchumi.
Naam, ni Ivan Tarimo, mtaalamu wa masuala ya uchumi, akieleza hatua ya Ofisi ya Taifa Mashitaka kuhakikisha kwamba sasa inasimamia kurejesha mali zote ambazo zimetaifishwa na serikali. Mawaziri watatu hii leo wametilia mhuri na mkazo ya kwamba sasa ofisi hiyo iendelee kwa nguvu zaidi ili kuhakikisha kwamba mali za Watanzania zinakuwa mikono salama. Na hii ni alama ya kwamba sasa rushwa pamoja na ubadhirifu katika taifa la Tanzania vinapewa ishara kadi nyekundu kwamba huenda sasa hazitakiwi kabisa hapa. Kwako studio, Gabriel Zakaria pamoja na Asha Haji.
Tukiangazia taarifa nyingine, tuelekee katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo mahakama hiyo imemwamuru mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kuwepo mahakamani hapo wakati kesi ya uchochezi inayomkabili itakapotaja tena Februari 18 mwaka huu.
Hatua hiyo imekuja baada ya mbunge huyo kushindwa kutokea wakati shauri hilo lilipofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutolea uamuzi. Jicho letu huko ni mwandishi wetu Emmanuel Samuel.
Mdhamini wa Zitto Kabwe katika kesi inayomkabili namba 237 ya mwaka 2018, Ray Kimbita, ameiambia mahakama kuwa mbunge huyo ameshindwa kufika mahakamani hapo baada ya kuugua ghafla akiwa nchini Marekani. Zitto Kabwe alipaswa kufika mahakamani hapo kwa ajili ya kutolewa uamuzi baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi wa kesi hiyo. Hakimu mkazi mkuu anayeendesha kesi hiyo Huruma Shaidi ameahirisha hadi Februari 18 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutolewa uamuzi. Kabwe anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi anayodaiwa kuyatenda Oktoba 28 mwaka 2018 katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Kabwe anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi anayodaiwa kuyatenda Oktoba 28 mwaka 2018 katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imeahirisha kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwandishi wa habari za uchunguzi Eric Kabendera baada ya upande wa mashtaka kudai upelelezi haujakamilika. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 11 mwaka huu. Emmanuel Samuel, TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification. Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.